Ina maana gani? Takuwa tukiangalia kwenye maandiko ndio uone kwamba Mungu alikusudia Adamu atawale. Adamu alifanikiwa kuingia kwenye jeshi la mbinguni. Alikuwa amefanikiwa, anaona, anakaa na wao, anapokea mashauri ya Bwana kutoka mbinguni katika ulimwengu wa roho. Alafu anakuja afasirie watu wake. Lakini jamaa, baada ya Mungu kumpeleka kuona mbinguni, anakaa na jeshi la mbinguni. Unajua viumbe vya kiroho vinaitwa pia wana wa Mungu. Glory to God. Tutaona kwenye somo hili. Viumbe vya kiroho namaanisha wale malaika. Malaika wote kabla hata ya kuasi waliitwa wana wa Mungu. Glory to God. So kuna wana wa Mungu ambao waliasi. Nazungumzia viumbe vya kiroho, kaenda kushiriki na watu wa mwilini. Ndio majitu ikatokea. Tutajifunza uone majitu yalitokeaje, yale majitu manono yale kina Goliathi. Enzi za Goliathi, Goliathi alikuwa amepaki wakati ule. Unajua Israeli iliambiwa ifakilie hicho kizazi chote. So hata Daudi akipiga Goliathi ni mpango wa Mungu kwamba hicho kisasi cha majitu. Wale watu wanaotisha, watu supernatural, walio na nguvu, wanavifua kweli, wanatisha. So walikuwa wakinyanyuliwa kila wananyanyuliwa pole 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 pole. Kumaliza kizazi si mchezo. Haleluya. Maana ilikuwa kimeenea wakati ule. So tutajifunza pole pole, tuone utawala wetu na tuone wakati Yesu amekuja, ameturejesha katika utawala sasa. Ameturejesha katika mamlaka yetu ya kutawala viumbe vya kiroho. Glory to God. Kwa sababu sasa viumbe vya kiroho tuna mamlaka juu yao. Majini na mapepo yako kwenye miguu zetu, wako chini ya miguu yetu. Haleluya. Tunawatiisha katika Bwana, tunawatiisha chini ya miguu yetu. Sisi tunatawala katika jina la Yesu, tunatawala pamoja na Bwana. Hebu niulize, ungekuwa umeitwa kuwa mfalme wa samaki, utajivunia? Utawale samaki alafu unajivuna ati utawale ng'ombe?
Unamtawala ukiwa wapi?
Eh?
Samaki utamtawala ukiwa wapi wewe?
Bwana.
Ikiwa mtu aliitwa atawale wanyama, kama hiyo ndio kusudi ya Mungu ndani ya wokovu, inamaanisha Mungu amefail kwa sababu tayari wanatawala wanyama pasipo na Mungu, pasipo na wao kuokoka.
Bwana.
Kwa kuna watu wamefuga wa simba wajaokoka
Na wajaokoka. Kwa nini anataka muokoke ndio mtawale, na wakati wengine wanatawala bila wokovu?
bila wokovu.
Tutajifunza wakati anaitwa Bwana, anapoitwa mfalme wa wafalme. Mungu hawezi itwa mfalme wa wafalme akilinganishwa na wafalme wa dunia. Sasa yeye ndiye amewafanya hao watu wa duniani. Alafu sasa unamlinganisha ati yeye ni mfalme wa wafalme wa dunia. Wafalme wa wafalme unafaa maybe sijui kama mfalme yupi duniani ambaye anapawa kwa wengine. Huyo ndio unaweza sema huyo ni mfalme wa wafalme wengine. Tuko pamoja. Lakini tukija kwa Mungu, wafalme, mfalme wa wafalme, inaongelea yeye ndiye mtawala wa viumbe vyote vya kiroho. Yeye ndiye ako juu kuliko viumbe vyote vya kiroho. So viumbe vyote vya kiroho vina submit kwake. Hallelujah. Glory to God. Tutaona vile Mungu anaenda anawaeleza viumbe vya kiroho kwamba mna hukumu zisizokuwa sawa. Mna dhulumu mjane. Mnafanya ABCD. Anaenda kwa hiyo barasa hivyo viumbe, anaenda anawaongelesha vile ambavyo hawafanyi inavyostahili. Wanaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Wana wa miungu, wana wa Mungu. Lakini Mungu ndio ako juu. Yeye ndiye wa kuabudiwa. So utakuta tutakapokuwa tukiangalia kwa hii section ya 6, utakuta kwamba viumbe hivi vya kiroho, kwa sababu mtu amepewa kuwa juu kuliko hivi viumbe. Huyu mtu amepewa kuvitawala na kuvitiisha. Sasa hivi viumbe, bado nasikia kuna baadhi ya vile viumbe vilianguka. Maanake vilitamani nafasi ya mwanadamu. Vilitamani viwe kama mtu, vikalie hiyo nafasi. Na ndio sababu Lucifer akashinda na kielele chake akaanza kuongea ongea na Adamu mara kwa mara, anaongea ongea na kina Hawa. Mwisho wa siku Akambadilisha jamaa, akamsikiliza. Na mwanadamu hakuwa amepewa kusikiliza malaika, asikilize Bwana. Asichukue maagizo kwa malaika. Sisi ndio tunapeana maagizo kwa malaika. Lakini sasa akamsikiliza kidogo, shift ikatokea. Mwanadamu akarudi chini, Lucifer akaanguka, mwanadamu akaanguka, shetani akainuka. So mwanadamu amebadilishiwa mamlaka, sasa yeye ndiye anatawaliwa na yeye ndiye alikuwa awe mtawala. Yeye ndiye anatiishwa wakati ambapo alifanywa awe yeye ndiye wa kutisha. So ikawa ni balaa duniani. Tumeteseka. So Yesu amekuja kutuokoa, kuturudisha kwenye mamlaka. So ukipiga shetani upigi ukipembeleza. Haleluya. Unamwambia uko wapi ndugu, ndugu uko wapi? Miguuni mwangu. Umetishwa pale. Glory to God. Hallelujah. So tutaendelea Jumapili ijayo kuona mambo mengine ya muhimu. Ndio hapo ndio nitataja vitu zingine ambavyo maybe hujawahi sikia, sitakuchenga, sitakubariki, sitakuinua sana. Glory to God. So Yesu ametuweka kwenye mamlaka ambayo Bwana alikusudia. Ametuweka kwenye utawala ambao Mungu alikusudia toka mwanzo. Tuko kwenye mpango wa Bwana, tunaweza tukasimama. Thank you Jesus. Nataka utumie muda mfupi tuombe kwa ajili ya mpango wa Mungu kwa ajili ya huduma. Thank you Jehovah Lord. Tamka jambo kwa ajili ya mpango wa Mungu kwa ajili ya huduma. Alichokusudia Bwana kitatimia. Makusudi ya shetani, makusudi ya wanadamu, makusudi kinyume na kile Mungu alikusudia. Oh, hayo makusudi haitafaulu. Thank you Jehovah God. La braya la daba, celebra ashaladea, solobo, shakila kraante, ralabos, sepradi, la piakos kabanta labaya, relebeyentel dados kapraantos kopradika, leko praashtalabahanto kopoye. Yes, tunajifunza kuhusu mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Tunaona kwamba Bwana alikusudia utukufu wake ukajae duniani, ukajae. Ni mapenzi ya Mungu tukajae, mapenzi ya Mungu kupanuka, mapenzi ya Mungu, neno lake kufikia wengi, neno lake, mafundisho yake, bahati yake ya mwanzo ifikie watu wengi, fikia mamilioni. Mangra shtapela dos ralo sapala tela pradika kos kapaya. Mpango wako kwa ajili ya huduma huu haitasuilika. Redeko shataya zele pradika prooshta kapahantes. Yes, inua sauti, ombea huduma, ombea huduma. Unapokuwa unaombea huduma, unaombea maisha yako. Unapokuwa unaombea huduma, automatically unaombea maisha yako. Zele pradeko shkapa le ianoska praanto sete lepeshikelataya manto koprotusa lika prakishka toska praanto kopoye sele pradika leke peshele tebehento se praanta. Alichokusudia Bwana hakitasuilika. Alichokisema Bwana hakitasuilika. Mpango wake hautasuilika. Maana kutoka mwanzo hakuna vile mpango wa Mungu ulisuiliwa na ukafaulu. Walizuia, lakini Bwana alianza tena. Alianza na wengine, alianza na wengine, alianza na wengine. Licha kwa kuna wale walizuia, walijaribu kunyamazisha, lakini Bwana alitokea tena. Alitokea kwa kina Ibrahimu, alitokea kwa Yesu Kristo, alitokea kwa kina Daudi, alitokea kwa kina Isaya, alitokea kwa kina Yeremia, alitokea kwa kina Ezekieli, alitokea kwa kina Malaki. Radosh kaparia, reteletebesaka, ratosa pradia, riko shakapaya, repese kepeleta, rakuta kapanta. Mpango wa Bwana uzuiliki, maana ni Bwana anayefanya kazi yake akiwa ndani yetu. Yes, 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 yes. La preko ketapa zele prakosha kapanta lekoto koposhata reteke pelete kepaya rokosha katakapa repenta kapalata reteke pelete kepe zoloprokosha katakapa reteke praantosa rimangrate retesu kapa rekete kepelete rekoposha katakapanta repelete kepakuta remonto kopolata kapanta. Ombea huduma, ombea huduma, ombea neno la Bwana juu ya huduma huu kwamba litafanikiwa, Alichokusudia Bwana kitafanikiwa. Renos kaparia, mipango zote za adui, mipango zote za adui hazitafanikiwa. Ranos kepela, retepesaka, ratakamanto kepela, rimosha tapalanta, repepepepepepe. Tunasafiri katika ulimwengu wa roho, napangua kila njama, napangua kila njama, napangua kila mitego, napangua kila maneno, kila matamshi juu ya huduma. Retosha kapa, retele tepela kataya, rekepele ketea, rakapapapa. Tumepewa kutawala, tumepewa kutisha kila viumbe, kila sauti tunasitisha, sauti ambazo ni negative tunasitisha katika Bwana, tunasitisha, tunasitisha katika mpango wa Bwana. Leko shataya lepratoko shekepele teke prakata. Pray, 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 pray kwamba makusudi ya Bwana itatimia, itatimia. Alichosema kitatimia, mpango wake utatimia, hauzuiliki, hauzuiliki, utatimia. Ratoshapa reketepi, unaakisha moto katika ulimwengu wa roho, unaakisha, unaachilia nguvu, unaachilia neema, unaachilia upako wa roho. Lanesepe rotoshaka repela naskaparia lekoshakata retelepesi kataya ratoza laprante rakapapaposha kela rekepele telapa rekepele sikataya nemrota kapalita retepelita kapanda rakapala takapa. Bwana akafanya msako kwenye maisha yetu, akafanya msako katika huduma. Kila kizuizi kinaondolewa, kila kizuizi, kila roadblock inaondoka. Rateposha rikapalanta retelemanto rikapalakoskapa lepele kepetea ratatatosha kapandes. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Kila kizuizi, kila kombora, kila chochote kinyume na huduma, kinyume na huduma, kinyume na mpango wa Bwana. My God.